Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo.
Yep.
Baba Levo bwana ameweza kuandika ujumbe wake mrefu kwelikweli hapa baada ya Diamond bwana kuwa amejishindia tuzo za Digital Award, Tanzania Digital Award, Tanzania Digital Award.
Okay. Okay.
Diamond ameshinda katika vipengele viwili kwenye hizo tuzo, ni Influencer of the Year, lakini vile vile kwenye Digital Artist of the Year kwa mwanamke,
Kwa mwanaume.
kwa mwanamke ni Zuchu.
Yep.
Kuna kina Shilole pale amechukua Digital Entrepreneur, kina Jokate wamechukua, kina Mo Dewji amechukua, kina Nano amechukua, wengi wamechukua.
Yep, wengi sana.
Lakini bwana Baba Levo yeye ameona ni bora aje amzungumzie bosi wake Simba kuhusiana na hii tuzo ambayo ameweza kuchukua hizi za Digital Award, Tanzania Digital Award.
Simba. Sawa. Okay.
Diamond pia hajachukulia poa, ameweza kuchukua hiyo nanili picha ambayo amepostiwa kule kwenye page ya hawa Tanzania Digital Award, akaposti kwenye akaunti yake Instagram kuonesha appreciate, ama appreciate ya kitu ambacho ameweza kupewa.
Ame appreciate, okay. Sawa.
Baba Levo bwana amekuja na kuchukua hiyo picha hapa ya Diamond Platnumz, alafu anakuja na kusema kwamba haepukiki Mr. Platnumz,
Haepukiki. Haepukiki, fanya mfanyavyo. Kila sehemu utamkuta. Huyu mwamba haepukiki kwa njia yoyote. Tupo naye, tunaishi naye kila siku.
labda tuamue kumuonea tu,
Lakini ukweli ni kwamba mwamba kila sehemu anatimba na kila sehemu anatishia amani.
haepuki,
Kwa hiyo inabidi heshima yake apewe.
labda tumuonee,
Wamuone tu. Lakini yeye haepukiki kushinda
ila kiuhalisia amefanya kitu kinachostahili mtu kupata tuzo.
Sawa.
Kiuhalisia amefanya kitu kinachostahili mtu kupata tuzo.
Sawa.
Sasa kwamba mwizi tu huyo hana lolote.
Sasa kaiba nini jamani? Lakini mshikaji of course kuna baadhi ya vitu vingi sana kafanya na ni vikubwa. Unajua walikuwa wasanii wengi mpaka sisi bado wapo wanaofanya vizuri, lakini Diamond kidogo amekuja kubadilisha pia mtazamo wa muziki. Yani unajua kuna si yani ukiangalia hata kina Harmonize, yani Harmonize tu kuwepo kuwa ni mkubwa hivyo watu wasema kwamba Diamond akamtengeneza. Kuna nini, kuna content moja hapa nani Amber Rutty ameuliza hilo swali kwamba kati ya Harmonize na Mondi nani mkubwa. Amemtukana sana yule mtu aliyemuuliza hilo swali. Usije ukalinganisha baba na mtoto hata siku moja. Baba atakuwa ungeniuliza Lava Lava na Harmonize ningekujibu, lakini usikumlinganisha Harmonize. Akaongea mambo mengi sana, amtukana yule mtu aliyemuuliza hilo swali. Wakati yeye ndo ameruhusu watu waulize maswali, lakini ameuliza swali akaja kumtukana aliyemuuliza swali. Kwa sababu kwamba kwa hiyo amebadilisha muziki kwa ukubwa sana. Kwa hiyo huwezi kulinganisha vijana ambao amewatengeneza mwenyewe alafu kaanza kumlinganisha yule jamaa. Kabadilisha muziki wa Tanzania, lazima tukubali. Unajua vile. Kwa hiyo jamaa of course ana sifa zake.
Nasema hata wewe hapo unatetea sana yani.
Na?
Kwenye pointi kama hizo hapo unatulia unasikiliza.
Hamna, tunaangalia, tunajua tunaangalia fact. Wasanii ni wengi wamefanya vizuri, wanafanya mpaka sasa vizuri, lakini kuna mtu ambaye anajituma. Mimi nimeanza kuwafuatilia Diamond, anasema kwamba mimi naweza kupata hela fulani, nikabidi yote niwekeze hata kwenye video. Umeona, ili video yangu iwe bora zaidi na ifike mbali zaidi. Kwa hiyo unaona mtu anatumia pesa kupata pesa pia. Kuna watu ambao wanataka wapate tu pesa, lakini ile pesa akishaipata anaifanyia issue nyingine, hata kuinvest kwenye ile kazi yake anayoifanya. Ile yani unajikuta mtu ana kazi, lakini kuiboresha kazi yake kwamba sasa hii pesa nimeipata niwekeze kwenye ofisi yangu, inakuwa ni kazi. Kwa Mondi pesa anayopata kama amepata asilimia kadhaa, anachukua tena aiweka kule kule ili zae mara mbili yake. Kumbe jina anazidi kujitengenezea. Kwa hiyo mwamba kidogo alibadilisha mtazamo wa muziki, mpaka sasa unaona ana mafanikio, ana Rolls Royce, hana biashara zingine tofauti na muziki. Yaani mle mle tu kwenye muziki ndio ametengeneza kila kitu. Ukatokea kuna Wasafi, ukatokea ni nini, muziki ule ule tu, kwa sababu alitumia pesa kuinvest na kukuza zaidi na kujibrand. Mpaka leo hii Mondi ni mtu ambaye tunamzungumzia kwa Tanzania, yuko vizuri kwa mafanikio kwa Tanzania.
Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa nyimbo gani labda? Kwa nyimbo gani za Mondi?
Za Mondi.
Sasa kwamba anasema kwamba huyu jamaa ni fundi wa kutengeneza good content. Sasa kwamba ziko wapi hizo good content? Sasa kwa maana nadhani kuna kitu hamjaelewa. Soma hicho kipengele alichoshinda.
Ni kuhusu nini? Then urudi kucomment.
Okay.
Hajashinda kwenye mziki mzuri, ameshinda kwenye digital,
Digital
wanasema ni digital artist of the year.
of the year.
Haijalishi mziki mzuri au mziki mbaya, ni digital artist.
Mbaya. Kwa manake
Mtu ambaye amefanya msanii aliyefanya vizuri katika mambo ya digital.
kwa mambo ya digital.
Kuna ma platform mengi hapa, kuna YouTube, kuna Spotify, kuna Deezer, wapi.
Spotify, Deezer, Boomplay, nini yote, Audio yote.
Nadhani asingewekwa Diamond, Rayvanny huyu hapa.
Rayvanny alikuwa anaingia. Alikuwa pia naye kanafanya vizuri kashikaji. Kwa maana yake yeye sio kwamba ni muziki mzuri ndio umefanya kwa hicho alichofanya kipengele alichochaguliwa kina ana deserve. Influence of the year fresh.
Kwa sababu kwamba mnajitekenya wenyewe, tuzo za michongo hizo. Kwa sababu kwamba acha kucheka wewe, tafuta hela. Wewe unadhani hata kununua tuzo ni jambo dogo? Kange wewe.
Pia ni pesa.
Kwa sababu kwamba tuzo za waongo hizo. Sasa kwamba wewe ni shabiki wa Yanga alafu chawa wa Simba, sijui imekaaje hiyo jamani.
Nani huyo?
Naambiwa Baba Levo eti wewe ni shabiki wa Yanga alafu wewe ni chawa wa Simba.
Okay. Chawa Simba, okay. Chawa Mondi. Kawaida tu. Diamond mwenyewe sieleweki kwa sababu huenda alikuwa kule kwa sababu ya Haji Manara asivyo, na kuta Haji Manara kashajikataa.
Hajui hata mpira.
Ni labda kashajikataa. Au kashajitoa kwa mambo ya mpira tena hataki kufuatilia.
Kwamba nani Haji Manara anasema kwamba nilishangaa sana, anauliza mbona Chama siku hizi hachezi?
Na ni Kichuya, mbona Kichuya simu?
Kichuya.
Kichuya kati kwenye hayupo kabisa na miaka hayupo Tanzania. Hayupo bana. Sasa jamaa anauliza vitu vya zamani sana yani. Sasa mambo yashapita kabisa.
Aza Mungu wangu.
Namna gani tena kijana wangu huyo? Kawaida lakini sio kila mtu ni mpenzi wa mpira.
Kwa sababu kwamba kama maji au ngano, kwamba huyu ni kama maji au ngano.
Na ni Mondi. Ngano lazima ngano siku hizi bidhaa nyingi sana, chapati, mamkate, manini yale mandazi, yani unavikuta kila sehemu, lazima unaweza kutumia.
Ngano.
Ukichenga huku utakula huku, utakula hivyo yani. Ngano siku hizi inatumika sana.
Hamna, unaweza usile ngano.
Machapati ukaepuka.
Usile mandazi, usile mikate. Nini kingine?
Inaishia hapo. Ngano inaishia matumizi yake.
Nini kingine?
Vipo vingi tulishasahau, tunasema
Nini kingine? Hamna. Mandazi, mkate, chapati, basi.
ngano. Kuna miogo ile ya kukaanga watu na ngano.
Tambi.
Ngano, mambo mengi.
Hamna. Uli. Unaziepuka. Sema huyu ni kama maji au chumvi. Piga wagaragaza.
Kuna watu hawatumii chumvi bana. Watu wenye safula hawatumii chumvi. Na hawatumii chumvi kabisa, na wapo wengi sana.